Sikujua kama unaweza nitetea Bwana, upendo wako, wema yako, uwezo wako Bwana. Nafasi mingi nimepita, Bwana, mapito mengi nimepita,
Maandiko tuone vile ambavyo neno hili alilolinena Bwana linavyotuosha. Mstari wa kwanza umesema,
Shuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamguza, akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao.
Mtu ambaye anapenda kufunga, anapenda kuomba na kusali, anakaa miguuni pa Mungu huinuliwa juu. Alijibu aje huyu mwenye ugonjwa, nataka, kwa hivyo takasika. Rahisi tu. Imani yako ikiwa juu, umjue Mungu kuliko vyote, mambo inakuwa rahisi mtoto wetu. Waraka wa kwanza wa 3, walio na matumaini ya kukaa karibu na Yesu Kristo hukaa wakijitakasa. Hakuna lile ambalo Bwana ameahidiana na wewe na akeuke. Kwa hivyo uelewe njia ya kumwendea Kristo. Alinyosha mkono. Hivi leo uwe na imani kuna mkono juu yako. Wakati umeamini Yesu na wakati umeinua maombi yako na uzoelee kusonga kukaa katika maombi na ukitakasika na kujitaka, kuna mkono juu yako. Kuna mkono wa kukuinua tena. Unatakana utofautishe mtu na mwana. Kuna miracle yako, mshangilie Bwana. Kuna muujiza wako. Yaani message leo, kuna muujiza wako. Mtu ni yule amebeba kunyanzi zote. Misingi haijawahi guswa wala hajawahi kiri jina la Yesu. Hamjui wala hamtambui, na hakuna siku aelewe damu yake ilimwagika kwa ajili yake. Kukiwa na mtu hapa, wana wako taabani. Ni vema sisi sote tuwe wana. Maana muujiza wa leo ni wa wana. Kama kuna mtu ndani mwako, keuka uwe mwana. Maana leo hatushare na watu, tunashare na wana pekee. Ushuhuda wale wanapokea na waamini juu ya hii damu ni wana wala si watu. Ni vizuri kuwa mwana. Katika mlango ni vizuri tuwe wana. Maana wana watashare, wata exchange testimony zao. Ushuhuda wako wakati mimi nauona nitafurahia. Ushuhuda huo utakuwa ni funzo kwa wengine, wamungoje, waendelee kutumainia, waendelee kukaa katika mlango. Lakini tukipelekea watu jamani, watatudisappoint. Kwa hivyo wakati unataka muujiza, tunakuwa tunalia muujiza wangu haijapatikana, anzanga na ndani. Kumbe mambo yakifanyika, usiende kwa mataifa na kutangaza tangaza, kwa sababu kati ya hao watu wivu iko ndani mwao. Matendo 17. Wao hufitinika, maana wao wameaminia mtu na mtu huendea watu wameamini, na pia njia ingine wanatambua Yesu hupindua ulimwengu upside down. Maana shetani ana uchungu, hataki watu watoke kwake wamwendee Kristo. Saa zingine shetani akijua wewe umebarikiwa barikiwa, atakuwekea maneno ile umeweka, atakuhijack, akusongesha, akufungia msituni ili visiende. Lakini nakutia moyo, kile Bwana alikusudia lazima kitimilike. Enda ujionyeshe kwa kuhani. Hakuna haja ya kuambia ambia watu. Mara moja wakati umetakasika, yule anatakikana ajue muujiza umefanyika kwako ni kuhani. Mwanzo wako kwa mlima ile ulikuwa ukipanda kwenye mlima, madhabahu inavunjika, laana ya umasikini inavunjika, ukiwa inavunjika, kutonunua mashamba na kujenga na utasa inavunjika. Mlima ulioanza nao ulikuwa mlima kali, na hivi sasa Wanahangaika, wakifika huko vinaisha, kagari kenyewe kanaporomoka, khana hata chome, hata bakhabila sa ngali yelienyo bakhapa kumateki ne bakhosia. Injama sakakhokhana bila khubila bosi bali khakitu kani toka. Mungu wetu si wa mapendeleo. Yeye hutafuta mtu ambaye amepanda kwenye mlima na ametengeneza njia yake na Bwana. Heri wakumbuki. Na ni chungu wapendwa. Alisema siri, enda ujionyeshe kwa kuhani pamoja na Walawi, na usiende bure, ukatoe na sadaka. Umemtayarisha na unaeleza, pana kuficha ficha. Tulikuwa tunaomba upate kazi, alafu ukienda hapo kwa ofisi waseme your salary is 1.2. Na unaona kama ile keja kubisho pale kitu mzuri tu, si kitu baya. Ubola so mshahara 1.2. Ubese ubesi. Yaani nga khosalanga wele ngobola alikho chabwene nono kumushahara okise. Madeni sikakhawemo. Wicha khumala bako okisoni kitu mzuri tu, ni kitu mzuri tu, kitu mzuri tu bishop, kitu mzuri tu, nitakuletea sukari. Sema mimi ndiye John niliyekuwa natafuta kazi. Niliyekuwa nafanya application nikileta ripoti, tukiomba, tukifunga, kuhani, dikoni, mama, mwalimu, karani, tukifunga, waombezi tukifunga. Barua ndiyo hii. Naenda US. Na salary ni 1.6. Kwa hivyo hapa tunashangilia tukipungia Mungu mkono tukisema kanisa imegain. Maana 1.6 tithe. Sabula ta wali chilifu 100 onyala warusia. Nandisa walomanga Wele kaloma alikhocha. Ali, who are you? Whom am I talking to? Wait, wait, wait. I will call you. Not now. Oh, yes, asante. Kakulindila khumulima. Umeelewa? Dhabihu hii ambayo tunaongea ni ya itano. Na kuna vingine ile we mwenyewe utaangalia huyo, kwa sababu kuna hiyo pendo ndani mwako, uhurumia mtu matie. Hiyo ndiyo Biblia ilisema tupa, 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 tupa chako, maana hujui kitakachotokea. Usifikirie vile ulisaidia jirani sukari kilo 2, sasa hakuna haja utoe tithe. Haujakamilisha. Haleluya. Tutazoea kujionyesha mbele za makuhani. Makuhani zenu na muende na sadaka. Kinunua gari, jipange, ujionyeshe kabla ya kuita baba yako aone. Kabla ya kuenda hapo na marafiki zako kwa shamba ambalo umenunua, ili liwe secured. Kibali cha hilo shamba lako, maana ulichagua madhabahu yale umechagua kukaa chini yake, iko mikononi mwa madhabahu yale. Piga simu kwa kuhani ndiposa upike kwenu. Hiyo gari itangulie kwa stesheni, kwa kanisa ama kwa mlango wa kuhani, ndipo peleke kwenu. Hata kama bado unajiandaa, ajue uchungu wako, ajue raha yako, ajue. Wale wamejua kweli, hata wengine hawajui salary yao, hata wengine mchungaji anajua. Yule anapenda mchungaji kindani, hamfichi chochote, anajua. Ili kabla wewe ujue chochote, Mungu atamfunulia na kuonyesha hapa kunaharibika. Akuguide, akulead. Kwa hivyo tukikaa jinsi hiyo, sisi ni wana, vyetu vitakaa vimetakaswa. Kwa hivyo ujumbe wetu siku ya leo nikimalizia, njoo kwa Yesu akuoshe.